Mwanamke mmoja alikuwa anaongea na simu na mpenzi wake ambaye mpenzi wake alimwahidi kuwa siku ya leo anaenda kumtambulisha kwa mkwe wake ambaye ni mama yake na huyo mkaka. So kuna mama anatoka ndani anaenda zake dukani, mara ghafla anashangaa kuona kuna mwanamke kasimama huku mwanamke mwenzie aidha rafiki yake anachana nguo kupitia mkasi taratibu, huku mwanamke yuko busy anaongea na simu, hajui kinachoendelea nyuma. Kumbe rafiki yake ambaye ana roho mbaya, ana nia nzuri na yeye anakata sketi yake nyuma, yani gauni hilo analikata kwa nyuma ili mradi tu lionekane vibaya na nguo yake ya ndani ipate kuonekana. Pia anazidi kuendelea kukata. Mama anashangaa, hii inawezekana vipi mtu kama huyu anamkatia nguo mwenzie ambapo anataka mwenzake abaki wazi haonekane kama hamna kitu. So huyu mwanamke mwingine yuko busy anaongea na mpenzi wake, maana amemwahidi kwamba siku ya leo ni siku yake muhimu sana kwenda kumtambulisha katika familia yake ambayo kwa mama mkwe. So mama huyu anaangalia anasema, hii mbona inakuwa noma, hebu ngoja nirekodi ili ipate kama uthibitisho ama nani, ili kuja nipate kuwaonyesha kwamba nani mambo asije kawa mengi. Mara mwanamke anaonekana ana roho mbaya sana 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 sana. Huyu mwanamke mwingine anaendelea kukata tu nguo, anaendelea tu kukata. Huyu mama naye pia anazidi kurekodi tukio hilo, anasema da, hii inawezekana vipi mwanamke kama huyu kumwamini mwenzie na kufanya kitendo kama hiki? Aisee, binadamu sisi ni wabaya sana. Huyu mwanamke mwingine anazidi kuongea na mpenzi wake, baby, mbona unichelewesha sasa? Mimi nimeshafika kitambo sana hapa na kusubiria wewe, so wewe ndo unakawia. Mara ghafla jamaa anafika na gari chapo, anafika na furahi kuliko, maana leo ni shangwe, naenda mpenzi wangu nampeleka kwa mama yangu mzazi akamuone. So jamaa kapaki gari hapa, anamfuata mwanamke, anasema okay, rafiki yangu huyu ndo mpenzi wangu yule pale. Amefika pale akamhage akamuhao wow. Lakini pia mwanamke huyu bado hajasuka chochote, kama nguo yake nyuma imechanwa imetatuliwa na kuonekana kama hamna kitu hapo. Na jamaa bila kujua wala hajamuona kwa nyuma, yeye kamwangalia kwa mbele tu, muonekano wa mbele basi. Na huko nyuma alikuwa rafiki yake ndo anamfuatilia nyuma. Sema karibuni twendeni kwa mama yangu. Kumbe yule mama alikuwa anachungulia nje, ndio mama wa huyu jamaa. Akamwambia karibuni wanangu, karibuni sana. Jamaa akafika kwa mama yake hapo, anasema leo mama, leo ndio siku special sana. Karibu ukae mwanangu, ngoja nikachukue vitu vingine ndani zaidi. Akasema hapana mama, haina haja kwenda kuchukua vitu vingine. Mama shikamoo. Mwanamke ambaye mnafiki, ambaye ana roho mbaya, anamsalimia tena mama. Mama anamwangalia anasema huyu mwanamke usubiri nitamkomesha leo. Leo huyu naye mwanamke ambaye amefika leo kwa ajili ya kutambulishwa ukweni, anasema mama, za siku safi ya mama, isee nimefurahi sana kukuona, maana jamaa mpenzi wangu alikuwa ananiambia kuhusu habari zako, ni mwanamke ambaye uko special sana. Alafu mwanamke anaanza kumwambia da, mume wangu ama mpenzi wangu, mama yako ni kijana sana, afu anaonekana na roho nzuri sana. Anasema ya mama yangu ndio yuko hivyo. Jamaa anasema ya leo bwana mama, ile nimekuahidi leo ndo nimemleta huyu ndo mpenzi wangu ambaye nataka nije nimuoe. Ila mwanamke mama huyu anaanza kusema, mara akaanza kubadilika ghafla. Hivi huyu mwanamke kweli anafaa kwenye kuolewa? Jamaa anashangaa kwa nini mama anasema hivyo? Angalia tu, maana pia nyuma ndoa sio kama uchumba. Uchumba unaangalia vitu chache, lakini ndoa tunaangalia vitu vingi sana, muonekano wa mtu, tabia ya mtu, the way tabia yake jinsi ilivyo. Jamaa anasema mama, mbona sikuelewi mama, mbona kama unakonifanyia vitu ambavyo sivielewi elewi. Lakini mama anafanya hivyo makusudi ili mradi tu aje kwenye target ya kuona kama hiyo gauni limechana nyuma. Mama jamaa mpaka dakika hii hajajua nini kinachoendelea. Jamaa ibidi aanze kugombana na mamake, mama kwa nini? Mama naye akaja juu kabisa akasema ndoa sio ya mchezo mchezo, angalia mwanamke wako nguo anazovaa, hizi nguo ni sahihi kweli? Mwanamke anashangaa, mama mbona sikuelewi, maana nguo nilivaa mimi ni sahihi. Hebu angalia, kageuka nyuma tukamgeuza nyuma kuonekana jamaa alivyoiona hadi mwenyewe alishangaa. Hii nguo kweli wewe umevaa umejiangalia ndani kweli? Nikasema wewe umejiangalia kweli? Namuuliza mama, bado mwanamke bado hajasukia ila kuishika vizuri hivi, bado hajajua vizuri kama hiyo nguo nyuma inamwacha wazi kabisa na nguo yake ndani inaonekana. Alafu ndo kapeleka kwa mama mkwe kwenda kutambulishwa. Anasema hii nguo gani? Nguo nzima kabisa, nguo nzuri kabisa nimeivaa kabisa hii. Mwanamke ndo bila kugeuka nyuma kuangalia vizuri, kumbe nguo yake imechanika na sehemu pakubwa na nguo yake ndani inaonekana. Hadi mwenyewe alistuka sana. Anasema jamani, rafiki yangu wewe tumeongozana wote na ndani tulikopote na umenichunguza kabisa, umeniambia ni fresh kabisa, tunaondoka. Anasema wewe nilikuonya nikwambia hizo nguo unaovaa sio nzuri, hutaka kunisikiliza. Wewe sijui mwanamke wa design gani. Kumbe mwanamke huyu ana lengo baya sana la rafiki yake, ndio maana akamfanyia kitu kama hicho. Baba sio hao wote wanamsikiliza yeye, mama mwanamke anazidi kujimaliza. Anasema wewe mimi nakushauri ukaiona hiyo ndio nguo nzuri sana kwako, hiyo ndio nguo kweli ya kuja kwa mama mkwe kweli, hivi wewe una heshima gani? Huyu mwanamke anashangaa kweli kweli, anasema hichi kitu mbona kiwezekana? Mama mimi nilivaa nguo nzima kabisa na kabla sijavaa nilikagua vizuri kabisa na nikaona iko poa, lakini nashangaa kuiona eti nguo imechanika sasa hivi. Jamaa pia anazidi kumshangaa huyu mwanamke, maana mwanamke anajimaliza kuliko anajua kabisa hamna mtu aliyemuona, maana yeye ndo aliyoikata hiyo nguo mpaka imekuwa hivyo. So mwanamke huyu anazidi kulalamika, anasema Anasema baby, hichi kitu hakiwezekani, maana mimi nilikuwa nguo safi kabisa, yani haina shida yoyote, na nilikagua kabla hata ya kuivaa, maana mimi ningeiona siwezi kuvaa nguo kama hii. Jamaa akasema sasa ndo umefanya nini? Yani mbele ya mama yangu unafanya kitu kama hichi, je, mama atakufikiriaje? Mama yangu mzazi ndo nimemleta ili akuone kwamba una tabia nzuri ili nipate kukuoa. Sasa kwa staili hii atakubali vipi? Anasema mpenzi wangu, yani mimi sijui, yani sijui inakuwaje kuwaje. Mama anasema sasa hii ndo tabia gani kwa kweli, yani huyu ndo mkwe ambaye ameniletea. Lakini mama anafanya hivyo makusudi na lake jambo, kuna kitu amekiplani. Huyu mwanamke mwingine ambaye ndo alifanya tukio hilo anazidi kujimaliza. Angalia mama anavyomtalia mfano, angalia mwanamke mwenzio alivyovaa kwa kujistiri, amevaa suruali yake safi, haina shida, iko mpaka chini, yani safi, anaonekana ana adabu kweli kweli. Wewe mbona umevaa hivyo? Lakini mwanamke anashangaa, mimi mbona sijafanya kitu kama hicho? Yani nimevaa gauni langu safi na nilikagua kabla sijalivaa kabisa. Lakini hicho kitu kinachotokea kama hivi bado sielewi, naona kama kizungumkuti yani. Kaisee, kweli uchawi upo. Mwanamke anashangaa kweli kweli, kumbe rafiki yake ambaye anamwamini ndio kamfanyia kitu kama hicho kibaya kabisa. Mama anasema ni da, yani aisee, sikutegemea kabisa inakuwaje yani. Lakini pia ghafla huyu mwanamke naye anazidi kujimaliza taratibu taratibu, jamaa anamsikiliza anamsikiliza, lakini mama huyu anaanza kusema huyu ni rafiki yako? Akasema hey, mimi huyu ni rafiki yangu, yani rafiki yangu kipenzi kabisa, ni best friend. Best friend huyu hawezi kuwa best friend hata kidogo. Yani huyu ni mwanamke ambaye ana roho mbaya sana. Mama anashangaa jamani, mbona mama ghafla tu unaanza kumbadilikia huyu mwanamke? Huyu anashangaa, mama inakuwaje tena kati tulikuwa tunamsema huyu? Anasema wewe ni mtu mbaya sana, yani kama urafiki yako sitaki nimuone tena ukiongozana naye. Mwanamke yani mkwe wangu huyu hakufai kabisa. Ibidi jamaa hebu amfuate mamake, mama mbona sikuelewi, mbona nichanganya tu, maana ghafla umebadilika. Huyu muda ule ulikuwa unamsema huyu mke wangu mpenzi wangu, lakini sasa hivi nashangaa umegeuka kwa rafiki yake, inakuwaje kwaje? Akasema huyu nimemuona kwa macho yangu mwenyewe anatumia mkasi kukata nguo ya huyu mkwe wangu. Mkwe wangu hana shida kabisa, lakini hizi shida nayo huyu rafiki yake anamuita rafiki yake kipenzi. Ndio maana mkwe wangu takiwa uwe makini sana katika uchaguzi wa marafiki. Marafiki wengine ni wabaya sana, mmoja wapo ni huyu. Huyu hakufai kabisa. Huyu ni mwanamke ambaye anataka kuharibia kabisa, hakutakii mema kabisa. Mimi uzuri nilimrekodi pindi anafanya tukio lake. Mimi kuna muda nikanatoka nitoke nje niende nikanunue kitu dukani, nashangaa ghafla tu namkuta anamkasi na anakata nguo ya huyu mkwe wangu bila mkwe wangu kujua, mara kupo naongea na simu. So hii video ndo nilirekodi, angalia huyu ni nani? Ah, huyu mwanamke alishiwa pozi kabisa baada ya kuona video ni yeye anatumia mkasi anakata nguo ya rafiki yake. Ah, alishiwa pozi kweli kweli. Na huyu jamaa anasema da, hivi inakuwaje kuwaje rafiki yako kipenzi kama anakufanyia unyama kama huyu? Mama anasema ndio hivyo, muangalie marafiki wengine hawana nia njema kabisa katika maisha yetu. Jamaa huyu mwanamke mwingine akaanza kulia, anasema da, why rafiki yangu kipenzi niliyomwamini na kumleta katika sehemu yangu muhimu kama hii anifanyia ubaya kama huu, hivi inakuwaje kuwaje? Jamaa anasema haya, huyu ndo rafiki yako, huyu ndo mtu ambaye unayemwamini kabisa, angalia hicho kitu cha kufanyia. Huyu naye mambo yameharibika kabisa, yani mategemeo yake aliyofanya ni tofauti. Mama mkwe akachukua kanga akamwambia, mvaa mkwe wangu kanga, wewe huna baya kabisa, ni mtu mwema kabisa, lakini mwenye shida ni huyu rafiki yako, huyu hatakiwi kuongozana naye tena, maana ni mtu ambaye mbaya sana, anataka kuharibie ili usifanikiwe. Anasema bwana, hii kwendeni huko, maana mwenyewe nimefanya hivyo mwenyewe na wivu. Huyu jamaa huyu kuna kitu kanifanyia, alishawahi kunitongoza, lakini mimi hajawahi kunaniliu kunifikishia stage kama hii ya kuja kuna nini kutambulisha ukweli. Sasa mwenyewe nimekasirika kitu kama hicho. Mwanamke anamuuliza mshikaji, je, jamaa unamjua huyu mwanamke? Anasema ah, tulieni kwanza nikuelekeze vizuri. Hivi wewe unanijua mimi? Wewe jamaa ibidi naye aanze kuwa mkali, maana akashaona mambo yanaanza kuharibika hapa kwa hapa. Mwanamke ni kajaribu kuwa mpole kweli kweli, maana akashaona hapa nguo mambo yashakuwa magumu. Kumbe mwanamke pia anajuana na ujamaa alishai kutongozwa, lakini anaona kabisa ni chuki binafsi, haiwezekani yeye awe wa kwanza alafu pia rafiki yake ndo hajatambulishwa ukweni kabisa moja kwa moja, maana hiyo inapoelekea na kuja kuolewa kabisa. So jamaa analalamika kweli kweli, hivi wewe mwanamke ni mwanamke wa aina gani kabisa unafanya kitu kama hichi cha kikatili? Hivi lengo lako nini? Mradi tu uharibu mipango yetu ili isifanikiwe. Na huyo rafiki yake anashangaa kweli kweli, anasema da, ni marafiki yangu ndio kuamini kwa asilimia zote ndo alifanya kitu kama hichi. Hakika rafiki adui atoke mbali, yaani rafiki yako ndo adui yako wa kwanza katika maendeleo yako, maana huyu wengi hawapendi tuna mafanikio yetu, ndio maana inatokea issue kama hii. Mama akabaki kimya na nyamaza, lakini huyu mwanamke anasema ni kuanzia leo sitaki unijue kabisa kabisa kabisa, maana wewe sio mtu mwema kabisa kwangu. Mwanamke kabaki shule imemshuka kwa sababu mategemeo yake na the way ilivyokuwepo tofauti. Mwanamke anasema na mimi kuanzia leo sitaki mahusiano naye tena. Jamaa akajaribu kuongea ongea naye, lakini pia mwanamke mwingine anasema kwanza mnampa nafasi gani ya kuongea mpaka muda huu? Maana mtu kama huyu hafai kuwepo hapa, maana amekuja hapa kwa ajili yangu mimi, lakini kama kwa ajili yangu mimi mwenyewe anifanyia kitu kibaya, sasa huyu mtu hana maana kabisa, so atakiwa aondoke hapa kwa sababu ni mtu mbaya sana. Jamaa anasema kuanzia leo hata nikikuta njiani au sasa usinisalimie kabisa, maana nitakuja nikufanyia kitu kibaya kabisa, kwa sababu wewe ni mtu mbaya sana. Haya, ongoza njia, toka nyumbani kwetu, toka kabisa, maana wewe hufai hata kidogo. Mwanamke anasema jamani, nisameheni mimi, toka, akusamee nani?
Nani? Huyu mtu gani namna hiyo? Mtu unafanya vitu ambavyo havieleweki, lengo lako ili muharibie mwenzako, ili upate nini sasa? Labda ili mkose yote sasa. Na huyu anasema angalia pia marafiki wa kuchagua, marafiki wengine hawana mjema kabisa, kwa hiyo kuwa makini katika hilo. Huyu mwanamke anasema sawa, mimi nimekuelewa kabisa, na kwa nitaangalia marafiki wengine wa kuwa nao, maana wengine bwana wanaonekana hawana nia njema kabisa kwa upande wetu. Mama huyu anasema ndio umeona sasa wanawake jinsi walivyo, yani wanawake sometimes wanabadilikana kwa vitu vidogo sana. Sasa mama ndio hivyo, lakini hapa kukosa kurekodi au huo ushahidi sijui ingekuwaje. Sasa mwanamke pia anajaribu kummindia mume wake huyu mpenzi wake, ujili mume wake alimkaripia sana. So mwanamke naye kama amekasirika, maana anajua alichokitenda sio kitu kibaya, lakini rafiki yake ndo alifanya ubaya. So mwanamke huyu mama akasema, mke wangu usiwaze, kuwa na amani, mimi nimekusaidia pia Mwenyezi Mungu amekusaidia kwa namna moja ama nyingine kunitumia mimi kurekodi kitendo kama hiki ili mambo mengine yapate kuendelea. Twende ndani mambo mengine yapate kuendelea. Wewe ndio mkwe wangu halali kabisa na mimi nimekupitisha bila.